Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ahlan wa sahlan. Hii ni IBN TV Africa. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kualika kwa mara nyingine kwa heshima na taadhima katika mfululizo wa vipindi maalumu juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Hii ni sehemu yetu ya 8. Tumeshazungumza sehemu 7 zilizotangulia, na hapa studio siko peke yangu, nipo na mgeni wangu mzee wangu Stambuli kutoka Kenya. Niko naye hapa, tunajaribu kutizama harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kulinda na kutetea haki za binadamu, na tunatizama mazingira halisi tunayoishi nayo na yanayotuzunguka kwa ajili ya kuweza kuelimisha, kukuza uelewa na maarifa, lakini kuboresha mustakbali wa maisha yetu hapa duniani na kwa ajili ya mafanikio yetu akhera. Na kualika na kuwa nasi katika dakika hizi chache ili tuendelee kutizama mambo mengi yanayohusiana na maisha yetu. Na leo tutatizama mifumo ya dini mpya. Kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, na kama unatufuatilia, tuna amri ya ulimwengu mpya. Tumekuwa tukitoa maelezo yake hapa na mzee wangu amekuwa akieleza mengi kuhusiana na amri hii, na bado tunataka tuweza kuitazama, alafu tutatizama jinsi ambavyo Imam Hussein alayhi salatu wasallam aliweza kusimama kidete na kuweza kupambana katika zama zetu na sisi tuko katika zama hizi. Hii amri ya ulimwengu mpya katika mifumo ya dini mpya, kitu gani tunaweza kusimama na kuweza kupambana nacho? Karibu sana mzee, na labda uweze tu kuweza kwanza kuwasalimia watazamaji.
Shukran sana ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu katika imani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote. Karibuni katika makala mengine, na ni shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kutujalia afya, uhai na fursa kama hii. Vile vile ni shukrani nyingi kwa wakuu wa idhaa pamoja na ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba kwa kunijumuisha katika kipindi hichi, na hatimaye shukrani zangu ni kwenu pia nyinyi ambao mnatufuatilia mkiitakidi mtapata moja au mawili katika tunaojadiliana. Karibuni kwa moyo mkunjufu, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kujadili kwa usalama mwisho wa kipindi. Asante.
Mzee wangu, bila shaka tumekuwa tukizungumzia amri ya ulimwengu mpya, na moja ya maelezo ambayo ulikuwa unaeleza kuhusiana na amri ya ulimwengu mpya ni kwamba amri hii ya ulimwengu mpya inaelekeza, inavunja dini zote, na waasisi au watengenezaji wa mikakati hii ni, naweza nikasema ni maadui wa dini zote, uwe Myahudi, uwe Mnaswara, Mkristo, Muislamu, wenyewe hawashughuliki, hawakuitaki, wenyewe wanahitaji kile ambacho wao wameweza kukipanga. Kwa lugha nyingine, wanatuletea mifumo ya dini mpya, hawataki hizi ambazo watu wamezizoea au walizonazo.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji ana hamu sasa ya kujua hawa watu ni mifumo ipi ambayo wameweza kuiweka katika huu mwelekeo wanaotupeleka.
Shukrani sana ndugu yangu Ahmed. Katika suala hili walivyoeleza wenyewe, kama tulivyonukuu wakati ule tukizungumza kuhusu amri ya ulimwengu mpya, yani New World Order, kwenye ukurasa wa 20 wa utangulizi wa mwandishi wa hicho kitabu anasema mambo matatu aliyanukue kwa familia ndio kitu kinalengwa, alafu sehemu ya kufanyia kazi, alafu ya tatu ndio kataja dini.
Dini.
Katika maelezo yake, na nitanukuu tena, anasema religion will be outlawed and believers will be either eliminated or imprisoned. Lakini hapa hii nakwambia, ndio nakwambia lugha ya kitaalam, na ni muhimu sana tuwe tunawasoma tuelewe, lakini tusome na Kiingereza ili tujue wanapanga vipi, kwa sababu adui haandiki Kiarabu, anaandika kwa lugha yake. Kwa hivyo kumwelewa mipango yake mpaka ujue lugha yake, lakini na lugha yake ina maana.
Yake.
Kwa mfano kuna neno may, M-A-Y, shall au must, should.
Shall.
Sasa kila moja lina uzito wake, waweza kulichambua vile, kwa sababu raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida anakuwa wengi hawaelewi lugha ya kitaalamu. Ni kama Ukiwa wewe unaielewa, basi uivunje kwa njia ambayo ukimpelekea raia wa kawaida atakuelewa haraka, kwa sababu akimpa aisome mwenyewe hatafahamu kunasemwa nini. Kwa hivyo religion will be outlawed, itaharamishwa dini. And believers, wale watakuwa wanaamini dini yoyote, will be either eliminated, watamalizwa, or imprisoned, au watafungwa jela. Sasa huwezi tu kwa sababu ati wewe ni Muislamu au ni Mkristo waje wakuchukue wewe Mkristo utiwe jela, haijafika kiwango hicho. Lakini utatafutiwa vijisababu kidogo. Kwa mfano kama hivi tulivyosema kwenye makala iliyopita, kwa tuseme umefika mahali umeona mtu kafanya kitu sivyo, umesema takbir. Sasa pakiwa na mtu anaelewa mifumo hii, anajua huyu alihatarisha maisha ya wengi, kuna mahali alipiga hivi watu wakapotea potea, walifikiria anajilipua. Kwa hivyo sasa hata kama hukujilipua utatiwa ndani kwa sababu hiyo. Ndio maana ya kuwa utakuwa eliminated au utakuwa imprisoned. There will be a new religion, kutakuwa na dini mpya. The worship of man and his mind, utakuwa ni kuabudiwa mwanadamu na akili yake.
Akili yake,
Kwa hivyo mwenye akili ndio atakuwa na daraja katika hiyo dini mpya kuliko mtu ambaye hana ufahamu wa mambo na hatumii akili yake inavyotakikana. Kwa hivyo ujanja unaweza kukufikisha mbali, hata kama muongo, mwizi, nini. Hii ndio itakuwa mfumo mpya sasa. All will believe in the new religion. Na watu wote ni kama hii ilivyoletwa hii lugha kwa all will believe, wataamini hiyo dini mpya, watu wote wataamini. Will, sio all may believe or all shall believe, ina kidogo haina uzito, lakini all will believe ni kitu kishakatikiwa. Sawa. Kisha anaendelea anasema the United States will play a major role in bringing it to the world. Itacheza duru kubwa jumuiya ya majimbo ya Amerika yale, pamoja wale watahusika kucheza duru kubwa kuleta amri ya ulimwengu mpya ulimwenguni. Sasa wanaona kama kina George Bush wanapanga kitu kama 9/11, alafu wanasingizia ni watu fulani wamefanya. Sasa ndio kunatoka habari kwa no, ile ilikuwa ni inside job, ni wao wenyewe walifanya, si Waislamu. Kwa sababu kuna jumba ubavuni alikupigwa na ndege lilianguka wakati ule ule, yale mengine yanaanguka. Kwa hiyo wataalamu wanaojua mambo yale wametoa video nyingi, documentaries za kuonesha kwa no, huu ulikuwa ni mpango maalum wa kuweza kushambulia nchi za Kiislamu kwa sababu ya kutaka vitu fulani kule, mali ghafi ambao wanaitegemea, wakiipata itaweka maslahi yao katika upeo kwa wako salama, mafuta, gasi, na walioko wanajitia vichwa vigumu, kwa hivyo tuwaondoeni, ndio wanasema shock and awe. Kwa hivyo dini mpya ni kitu kitakuja, itakuwa hakuna tena mambo ya kumtaja mtume au kutaja Mungu. Ni wewe ukiangalia mtu yule aliye sharp ambaye kichwa chake kinafanya kazi hata kama ni kwa ujanja, huyo ndio atakuwa mtu mpya wa kufuatwa. Kwa maana nyingine itakuwa kama mlekezaji njia wenu badala ya mtume. Sasa wewe ni mtume, mtume nini? Umuone Sheikh Ahmed Lubumba alivyo, yule ndio mambo yote, huko ndiko anakolenga. Sasa ndio unaona wanakuja kwa njia ya kujenga wasanii. Ndio ile katika makala aliyopita nimeomba wasanii wasikae kwenye vitabu vya historia kuonekana kama hawa pia kumbe walikuwa katika wale walioleta balaa hizi, kwa sababu historia itajirudia, ina namna ya kujirudia, na watu wataisoma watagundua, si hawa Waislamu wenzetu walitumika hawa. Wao sasa hivi kwa sababu ya ghadhabu na zile hali zilivyo, wakipewa pesa fulani kwa mnaweza tengeneza filamu ya hivi ya hivi, wao wanafanya wakiitakidi ni mambo ya kawaida, tunajaribu kuyaleta ili jamii wajue. Kwa hivyo wana act vitu vya uchawi, wana act vitu vya uzinzi. Inakuwa mwanamke mmoja ana mume wake, lakini anatembea na bwana fulani wa watu. Wao wanaona ni rahisi kwa sababu wanaona ni usanii, lakini kama tulivyoona kabla, wenyewe wanasema watatumia picha na sauti.
sauti,
Sasa ukiact filamu ujue kuna sauti hapo na picha, usije kwa umeingia kwenye mtego hawa Unaendelea kuzorotesha familia na jamii yako, na hujui wewe waona unafanya ni kipawa Mungu kakupa, lakini je, unakitumia sawa? Kama ambavyo na wanamuziki tumetaja kwamba wako wanamuziki, lakini wasanii wa leo mbona wanalemea sana kwenye kupotosha kuliko kunyoosha, kwa kulingana na wasanii tuliowataja walikuwa kwa miaka 60 na 70. Umenifahamu? Haya sasa ndio mambo ambayo kungekuwa watu wametaasisisha maisha, wangekuwa wanakaa na kuzitathmini hizi filamu, hizi ngoma zinapigwa, ili waweze kuja na sauti moja na kushajiisha watu kwamba jamani, haya tukiacha yakiendelea kwa muda fulani, kwa ushahidi kama huu, kimsingi haya ndio yatakuja zorotesha maisha ya vizazi vyetu vijavyo. Suala, je, tunakubali sisi kuwa katika washirika wa kuendeleza mambo haya? Kwa sababu wanapofanya hivi hawa wasanii, na sisi tunanunua, tunaiendeleza. Na hao wamejikita sana Tanzania, sijui kwa nini wamejikita sana Tanzania, Nigeria, unaona huku kote. Sasa hata wao wenyewe wasanii wakinisikia wafuatilie tu kutafiti hizi pesa zilikuwa zinatoka wapi, hata kama zimekuja kupitia Stambuli, yeye kazipata wapi? Sasa fuatilia, utaona zinatoka wapi ili nyinyi mfanye hivyo, kwa sababu zinatumika hata Hollywood. Kuna baadhi ya filamu ukiangalia, hata ikifika kama mtu anapigwa risasi, kuna filamu huwa usikii, unasikia mlio tu, unaona kalekezewa, lakini hukuona ikimwingia, imeondolewa, umesikia tu toe. Zile ndizo wanazoangalia wale wanaotoa pesa zenu nyinyi. Ni ile akipigwa kichwa kinafunguka, hizi ndio mnaletewa nyinyi mziangalie, kwa sababu wanajua wanajenga nini katika nyinyi kama jamii, wanajenga ile crime. Ndio hizi sinema, ndio nikakwambia drug, sex and crime. Sasa wameleta filamu, ukiangalia haswa hizi za television series, huwezi kwenda 3 4 utakuta mali imefika mwanamke na mwanamke wamebusiana. Haiwezi fika mahali mara utaona askari mkali, lakini kumbe ana rafiki yake, wanajamiiana mwanamume mwenziwe. Sasa hizi ndio nataka watu waelewe kwamba si swadfa, si coincidence. Hii ni mipango, ndio ile kila miaka 5 wanakutana wanapanga. Sasa unaona haiwezi kwenda habari siku 3 4, mara inatiwa habari kwa mmoja kashukwa na mwanamume mwenzake wanajamiiana mahali, au kuna kuja picha kwamba msanii huyu kajitoa wazi kwamba yeye ni Msago au yeye ni Anisi. Kwa hivyo ni mambo sasa yanakuja open. Wewe unaona kama ni bahati mbaya, mambo gani? Ndio ulimwengu vile ulivyo. Kwa hivyo unakubalishwa polepole bila kufahamu ni nini. Hii ndio dini mpya inayokuja. Yaani kila ukimwasi Mwenyezi Mungu basi wewe ni muumini kweli. Na hii itapewa kipaumbele kwa fedha, itatumiliwa mamlaka kwa watu wa mwezi washika, watatiwa haki zao kwenye katiba, kwenye kitu wanaita Bill of Rights, yani huwezi kubagua mtu kulingana na jinsia yake. Lakini sasa hujui jinsia inamaanisha nini kwa lugha ya kitaalamu. So sexual orientation and gender identity ina maana gani kitaalamu kwa raia wa kawaida, ili ikaona kuwa kwenye katiba ikitoa huwezi mbagua mtu kwa jinsia yake, uwe ujue inalenga wapi kwa mujibu wa kanuni za kimataifa, international law, ambayo itakuwa automatic. Watacheza mchezo washurutishe serikali kwa hichi, kama mnataka sisi tuwasaidie kwenye mambo fulani, kipande hichi kiwemo kwenye katiba. Sasa ikiwa hata wakuu wa mamlaka ya serikali hawana uelevu wa hii inamaanisha nini, anakikubali na atasimama kidete kuwa mtu anayepinga. Sasa unataka kumbagua kwa sababu jinsia, kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu kumbe hajui kwamba maana yake pana si hiyo. Maana yake pana ni kwa hata kama Sheikh Hemed Lubumba au Stambuli kazaliwa mwanamume, lakini jinsia sasa hivi hajihisi kama ni mwanamume. Kwa hivyo ana haki ya kubadilisha mpaka sehemu yake ya siri ili awe kama mwanamke, au ana haki ya kuvaa anavyopenda, hata kama ana ndevu, lakini akipenda apake lipstiki, atie eyeshadow. Hii inamaanisha wewe huwezi kumzuia wala kumwingilia maisha yake, anayo haki kama Mtanzania au Mwafrika au Mkenya au Mganda au Mzambia yoyote mwingine alivyo na haki kwenye nchi. Sasa hivi ndio wanavyolenga kuingia polepole, mkishtuka wamekita. Na katika mazungumzo yetu haya na mijadala tutakuja kuangalia, je, uko ushahidi wa haya? Kuna kitu kinaitwa Yogyakarta Principles.
Okay, tutaanzia hapo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wasalam katika kutetea haki za binadamu. Na bila shaka ni mazungumzo ambayo unafaidika nayo. Hii ni sehemu ya 8 na tunazungumza haya kijamii zaidi tukiamini Aba Abdillahi Abal Ahrar Imam Hussein alayhi salatu wasalam kama alivyoweza kutangaza yeye mwenyewe kwamba nataka kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuna maovu mengi yalikuwepo katika zama zile, na ndiye akaona kwamba ni bora aweze kusimama kidete kuweza kuhakikisha kwamba anayaondoa maovu yale. Na haya tunayozungumza ni sehemu vile vile ya maovu ambayo bila shaka yanaenea huku kwetu na yapo, na hususan kwetu Afrika ambayo imekuwa ni jalala la kila jambo ambalo linaonekana ni bali linatupiwa huku. Kwa kuna haja ya kuweza kufahamu vizuri mbinu hizi ili tuweze kujinasua na haya ambayo tunayazungumza hapa. Naam, mzee wangu.
Haya tunayozungumza hata wakati wa Aba Abdillah mwenyewe Imam Hussein alayhi salam yalikuweko, lakini haya ndio yeye aliyosimama dhidi yake. Kwa nao mimi siwezi kubali haya. Ndio nakwambia huyo mtawala aliyokuwa na mamlaka huyo Yazid ibn Muawiya ibn Abu Sufyan, huyo alikuwa ni mtu ambaye mambo kama haya tunayozungumza yeye alikuwa anayaruhusu. Anakaa kwenye kasri, wanawake anapita uchi, sio nusu uchi, uchi. Yeye analewa pombe, anawaangalia, na huyo ndio anakuwa ni mtawala wa mambo ya Waislamu wote. Sasa unategemea mtu kama Imam ama Sayyidina al-Hussein akubali kuwa yeye anampa bai'a mtu kama huyo? Sasa haya yalikuweko wakati ule, na ukiyapima na leo, haya ndio mambo ambayo Imam Hussein alayhi salam alisimama dhidi yake, kwa no, mimi sikubali. Na wale wengine walikuwa, wewe nini, si ukae kama Madina au Maka, ni nini? Ni haki yako gani umenyimwa? Wewe chukua, lakini wacha fulani aendelee na mamlaka yake. Akajua no, mimi afadhali nife hivi, mimi siwezi kaa nikaona. Sasa hiyo amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yaja hapa kwa sasa, haya yalikuwa ni munkar, ayawache, naye ataka kuamrisha mema na kurudisha maadili ya babu na baba.
Baba
Muda mfupi kabla ya hapa tulikuwa tumezungumzia Yogyakarta Principle, sera ya Yogyakarta. Yogyakarta ni Jakarta, Indonesia.
ya Jakarta, Indonesia. Sera
Wanaita Principles on the Application of International Human Rights Law in relation to Sexual Orientation and Gender Identity. Sera za namna utatekeleza kanuni za kuhusu haki za mwanadamu kimataifa kuhusiana mambo ya kijinsia na mambo haya ya jenda haya. Lakini hapa amefafanua sexual orientation. Kwenye katiba waambiwa you cannot discriminate any person by sex or gender. Huwa haikamilishwi sexual orientation and gender identity. Lakini iwapo inatokea kanuni kama hiyo, huwa kipimo chake ni hii, ndio sera yenyewe. Mwezi wa 3 mwaka 2007 ndio kulifanywa kongamano hili, vyama vingi vikubwa vya kuhusu kutetea haki za mwanadamu vilihusika na mkutano. Kwenye utangulizi yani Introduction to Yogyakarta Principles, kifungu cha kwanza sasa nitakinukuu, alafu tujaribu kutafsiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Naomba tafadhali Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, Waislamu na wasio Waislamu, wanisikize kwa makini. Wanasema all human beings are born free and equal. Wanadamu wote wamezaliwa huru na sawa. In dignity and rights, kwenye hadhi na haki. Kwa ufupi, wanadamu wote wamezaliwa wakiwa huru na wako sawa katika hadhi zao na haki zao. All human rights, haki za binadamu zote, are universal, ni za kilimwengu. Haiwezi kuwa Tanzania iko hivi, Kenya iko hivi. Interdependent, zinategemeana. Indivisible, hazigawanyiki. And interrelated, na zahusiana. Sexual orientation and gender identity, jinsia ya kihisia za kimaumbile na gender identity na utambulisho wako wa kimaumbile yako, are integral to every person's dignity, vinaungana pamoja na hadhi ya kila mtu, and humanity, na ubinadamu, and must not be the basis for discrimination or abuse, na isiwe ndio msingi wa kubaguliwa au kukejeliwa. Sasa hapa ndio mwisho wa kunukuu hiyo kifungu cha kwanza cha hii sera ya haki za binadamu ulimwenguni. Sasa hapa neno sexual orientation na gender identity wamelitia kitu kama marejeo yako kuhusu kujua kuhusu sexual orientation, nenda sehemu imeandikwa moja, na kama gender identity nenda sehemu imeandikwa mbili. Kwa hivyo naenda kwenye marejeo sasa. Rejeo ya kwanza inasema hivi, na nanukuu tena: sexual orientation is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectional, and sexual attraction to and intimate and sexual relations with individuals of a different gender or the same gender or more than one gender. Jinsia ile hisia ya kujamiana nini ya mwanadamu, wasema inafahamika kuwa ina marejeo yake kwenye kila uwezo wa kila mtu wa hisia yake ile ya asili na mvuto wake wa hisia ule na matamanio yake kwa masala ya kujamiana kwa na intimate and sexual relationship, hisia ile hiyo nakwambia kujamiana mpaka kufika kufanya kitendo ya hali ya juu na mtu wa maumbile tofauti kama mume na mke, or the same gender, maumbile kama yake, mume kwa mume, or more than one gender, au kama khuntha ile ndio more than one gender, kwa ni mwanamke ni mwanamume, vyote viwili yeye mtu mmoja.
Ndio.
Kwa hivyo sexual orientation, ukiambiwa huwezi mbagua mtu kwa sababu ya hisia zake za kijinsia, ni kumaanisha hii, kama iwataka kufanya intimate relationship, kufanya mapenzi na mwanamke huwezi kumwingilia, kama ni mwanamume kwa mwanamume huwezi kumwingilia, ama mwanamume na khuntha pia huwezi kumwingilia.
Au mwanamke na kwa mwanamke.
Ndio sera ina mwanamke kwa mwanamke au mwanamke na mtu mwenye sehemu za siri zote mbili za kiumbe, ndio huyu khuntha. Kwa hivyo sexual orientation umeifasiri hivi kwa mujibu wa kanuni za kimataifa.
Kisha gender identity inasema is understood to refer to each person's deeply felt internal and individual experience of gender, which may or may not correspond with the sex assigned at birth, including the personal sense of the body, which may involve, if freely chosen, modification of bodily appearance or function by medical, surgical, or other means, and other expressions of gender including dress, speech and mannerism. Kwa hivyo ukiambiwa mtu huwezi kumbagua kwa sababu ya jenda yake, ni kumaanisha kwa hii inafahamika sema huwa inarejesha mtu kwenye ile hisia ya ndani ya mtu na ubinafsi, namna anavyojizoeza ile maumbile yake, yani individual experience of gender which may or may not correspond with the sex assigned at birth. Umezaliwa mwanamume lakini unajisikia kama mwanamke, au umezaliwa mwanamke lakini unajisikia kama mwanamume. Kwa hivyo gender identity inamaanisha hiyo. Kwa hivyo huwezi zuia kujisikia vile unavyojihisi, huwezi kubaguliwa kwa hiyo. Ni mwanamke lakini unajisikia kuvaa kama mwanamume, unatembea, unapenda kutongoza wanawake wenzako, huruhusiwi kuingiliwa. Ni mwanamume lakini unapenda, hupendi wanawake, unapenda kutongoza wanaume wenzako ili muelewane kijinsia, huwezi kuingiliwa. Ndio maana hii kanuni. Na may or may not correspond with the sex assigned at birth, ni kwa sababu ulipozaliwa umezaliwa mwanamume, lakini wewe hujisikii kuwa mwanamume sasa hivi. Kwa hivyo hii inakuruhusu kwa hii usiingilie. Including the personal sense of the body, mpaka ile hisia yako ya mwili unajihisi ujiwachilie wachiliwe, unaruhusiwa. Which may involve, wanasema, ambayo inaweza kujumuisha, if freely chosen, ikiwa utawachwa uhuru uchague, modification of bodily appearance. Wewe pia sasa unaweza anza kujichonga nyusi, unaweza nyoa ndevu, katia krimu zisimee tena. Or function by medical, kwa kufika kwa daktari mganga ile uaguzi. Surgical, ufanye plastic surgery, uweke kama maziwa kwenye kifua chako, uongeze makalio, inaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni hii, or other means, au kwa mbinu nyingine yoyote. And other expression of gender including dress, speech and mannerism. Kwa hivyo na mambo mengine ya kimaumbile, kwa mfano unajisikia kama kuvaa nguo za kike, uruhusiwi kuingiliwa. Kunazungumza kama mwanamke, uruhusiwi kuingiliwa, una uhuru wako. Au mannerism, na tabia zako pia zinakuwa kike kike, hakuna mtu ataruhusiwa kukubagua kwa sababu hiyo. Sasa hizi unaona neno wametumia Yogyakarta Principle, sera zilizokubalika Jakarta, Indonesia, kuhusu mashirika yote ya haki za kibinadamu international ya kilimwengu yanakubaliana kuwa iwapo utataka kuzungumza kuhusu ubaguzi dhidi ya sex ama gender, utarudi hapa, ndio marejeo yako. Hizi ndizo sera zenyewe. Kwa hivyo utarudi hapo uangalie, ukiambiwa sexual orientation ni nini na gender identity ni nini. Kama mtu fulani hataki kujitambua kama mwanamume, ingawa kazaliwa mwanamume, ana ruhusa mpaka ya kubadilisha tabia, namna anasema, namna anavyovaa. Hii ni uhuru wake na hakuna namna mtamuingilia. Sasa suala lako ndugu yangu Sheikh Hemed Lubumba, kwa dini mpya ni ipi? Sasa ikiwa wewe utakuja na dini ambayo inakataa haya, hii ndio dini mpya. Kwa hivyo wewe itabidi utiwe ndani. Ukimwona mtu kama huyo ukataka kumenulia mkono, atakufunga. Hii ndio maisha tunayokwenda sasa. Sasa na hapa panakuja tena swala kizushi. Unaona we tukitilafiane na tugombane mimi na wewe kuhusu mambo ambayo tunaweza kukaa tujadili tukubaliane, au unaona tukubaliane pamoja, tukae tuangalie haya yatatuathiri sisi vipi na vizazi vijavyo. Kwenye mitandao ya kijamii ukisema jamani Zayuni namba awacha, sasa kuna mtu atakutaja aidha we ni Wahabi, we ni Shia, we ni hivi. Sasa lakini ile nguvu, sijui naeleweka, nguvu na kasi, na naomba ili likae kwenye vichwa vya watazamaji na wasikilizaji.
Ndio, ndio.
Hii ndio nguvu na kasi inakuja namna hii, na wanaingia kupitia picha na sauti. Sasa zamani ilikuwa ni wao wenyewe Beatles, Cliff Richard, Jimi Hendrix, muziki. Sasa watu wakisikiza, wakivuta, ikija video inaonyesha wanavuta nani, watu wanavuta na wao wanapenda kuwa kama wale wasanii. Sasa naona haina haja kupeleka watu wetu, tuenueni watu wao wenyewe, wao wanaona wasanii wao watake kuwa kama hao. Sasa na wao wanakagua nani kwa sababu ya sera kama hizi. Unamwona mtu kafuga ndevu, lakini wao wanamjua kwamba huyu anapenda kujamiana na watu wa jinsia yake. Kwa hivyo anamwenua yule kwa sababu mwisho atamletea ile gazeti fulani, muulizeni fulani, je, wewe mambo ya jinsia moja. Alafu yeye yule atamuuliza yule bila kujua yule ndio alopanga yeye aulizwe. Yeye huyu atampa ruhusa kwa no, jitolee wazi, kama itakuwa hatari mimi nitakuondoa, utakwenda Ulaya. Sasa ukumbuke pale una wafuasi wasiopungua 500,000 na unawaambia wewe, na katika usanii wako utafanya mambo fulani ambayo yatawatia watu shaka kwa la huyu yumo nini. Lakini bila kufanya hivyo hutapanda kiwango hicho umepanda. Kwa hivyo katika aidha filamu au nyimbo au kitu chochote kile mnafanya, vigezo vyenu itakuwa ni mahali fulani uwe unaashiria kama mambo hayo. Basi huyu bwana ambaye anawafadhili atatoa pesa double ya ile amewafadhili kwa filamu hii. Sasa mfanye nyingine, kwa wacha kuongea tu kama namna hiyo. Sasa nataka mfanye kitendo, wewe mpige busu huyu. Kwa hivyo mnapandishwa daraja moja baada ya nyingine. Haya ni mambo muhimu sana Sheikh Ahmed Lubumba na watazamaji wetu wa kipindi hichi waelewe, ili waweze kutathmini sasa watoto wao wanaangalia nini, wao kama wazazi wanaangalia. Je, mnakubaliana? Kwa sababu wafadhili wakifadhili idhaa humu ndani wanawategesha mambo hayo, wakifadhili gazeti wanategesha mambo hayo kwa katikati. Hata kama ni weekend, weka special edition, toleo maalum, lakini toleo halina habari, lina picha iliyotokea kutoka Ijumaa. Kuna kileo fulani walikuwa na hafla hoteli fulani kubwa, ambao kila mmoja ambaye yuko kwenye daraja ya katikati lakini chini wanatamani kwenda hoteli. Sasa kuna kileo fulani, wale watu wamepata faida kiasi fulani, wamefanya tamasha moja. Sasa angalia wasanii walihusika hapa. Sasa zile picha zenyewe ni ile picture speak, ukiangalia inakwambia namna alivyonyoa nywele, nguo aliyovaa, inakwambia kama ni wale wa jinsia moja. Kwa hivyo hakuna habari zaidi, inatoa jina tu, huyu upande wa kushoto ni Sheikh Ahmed Lubumba, hapa ni huyu Stambuli, huyu hapa ni fulani, huyu ni fulani. Lakini wanaojua wanajua. Sasa hao watu wa chini wanaangalia vile kama mimi natamani siku moja na mimi, lakini hajui madhumuni ni nini.
Nini?
Kuna kwa ni party time, kuna shirika moja limepata faida kubwa, lafanya party, lakini linaalika watu wa aina hiyo tu, sema wewe hujui. Kwa hiyo wanatia gazeti fulani pale au TV inakuja tangazo fulani, lakini namna lile tangazo linatiwa ndio hiyo picha na sauti, ili kukuvutia wewe pia kufanya kitendo kama hicho, hususan watoto wa miaka 25 kwenda chini. Hawa ndio wamelengwa, kwa sababu hawa wanakaa kama bomu ambayo imetolewa ile pini, sasa inangoja mtu aiguse tu ilipuke. Kwa hivyo wamepikwa hivyo na wao hawajijui, wao wanaona ni usanii, wanapenda wachezaji mipira wakubwa, lakini mara yule mchezaji kasema yeye ni mtu wa jinsia moja, hata mume wake au mke wake ni huyu mchezaji mwingine ambaye hakuna mtu aliofikiria vile ni wachezaji mpira wakubwa kwa hao wanahusiana na jinsia moja, au ni maekta na maactress wakubwa wasanii, hawakufikiria kwamba, lakini gazeti linakuja naleta, je, ulijua kwamba fulani na fulani ni mtu na bibi yake? Sasa ukiangalia ni wanaume, na hakuna namna utavizuia, kwa sababu kwa mujibu wa deni na kukopeshwa na kufadhiliwa nchi inabidi wawekee vikwazo fulani, ndio ile bana ya soko huru. Alafu mashirika ya kiserikali haya lazima mubinafsishe, alafu unaona wanaweka vikwazo kimoja baada ya kingine, alafu kunapita ile lazima kuwe na uhuru wa habari.
NGO zinahusika.
Ndio nikakwambia kwamba mahali pa missionary wamechukua wao, lakini wanawekwa kwa mfano kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kunawekwa mashirika yasiyo ya kiserikali Kumwangalia wapi anaenda kidogo kinyume na wanavyotaka wafadhili, au wanapiga kelele sana sasa kwa leo hii hairuhusiwi, katiba inasema hivi. Lakini raia wa kawaida unajua nini kuhusu? Na si hapa, yanatokea Kenya, yanatokea Uganda, yanatokea nchi nyingi za ulimwengu wa tatu. Hata ukisikia Venezuela sasa hivi wanatoa vumbi, alafu kuna vitu wanaita color revolution. Sasa hivi itakuwa alama ni mkono. Ukiona mkono wa hivi wewe jua Stambuli kaniambia. Hata usiogope kusema. Color revolution, hybrid wars and regime change.
Hiyo tutaizungumza. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na tunaye mzee wetu Stambuli hapa. Tunazungumzia mambo kadhaa ambayo bila shaka ni mambo muhimu sana ili kuweza kujenga uelewa na ufahamu mzuri sana wa mazingira tunayoishi na harakati na mikakati inayopangwa na maadui wa ubinadamu. Hawa wanaitwa ni maadui wa ubinadamu, si maadui wa Waislamu tu wala si wa maadui wa Wakristo tu. Hawa si Uislamu, si Ukristo, si Uyahudi. Hawa ni maadui wa ubinadamu na utu wa mwanadamu. Naam mzee wangu.
Kama nilivyokuambia, color revolution
Ndio.
ilianza na Slobodan Milosevic. Kulikuwa na shirika moja kule linadhaminiwa na baadhi ya mashirika ya kijasusi ya Marekani, lakini shirika lenyewe kule kwanza walijiweka kwa jina la Otpor, alafu ikawa watageuza jina watajiita Canvas. Hawa ndio waliofundisha wale watu waliofanya yale maandamano na mwamko ule wa Misri, Egypt, Tunisia, kote kule. Alafu walikuwa na nchi kadhaa ambazo ziko wenyewe wanaita kwenye pipeline, kwa ikitoka hii tunaingia hii, ikitoka hii tunaingia. Na Iran wamejaribu, wanaita Green Revolution. Bahrain ilikuweko. Na ukiangalia zile, kama utatafiti au yoyote anayetusikiliza kitafiti, atie neno color revolution kwenye Google kama natafuta, au hybrid wars, color revolution and regime change. Anaweza weka NGO plus color revolution plus regime change, itamletea tu, alafu asome. Yeye asikubali. Mimi napenda sana mtu asinikubalie kwa sababu mimi nasema.
Ndio.
Napenda yeye pia awe mtafiti, asome yeye mwenyewe, alafu aangalie namna gani watu wanafanya hivi. Na napenda kutahadharisha watazamaji wa IBN kwa haya mambo si mambo ya kupuuzwa. Tutafitini, tusome, tusiwe watu wa kulalamika sana, tujipange. Tatizo kubwa liko katika jamii zetu ni mambo mawili.
Ndio.
Ni tatizo la kijamii, ni social problem na economic problem, na tatizo la kiuchumi ndio linasababisha yote au unaniuliza. Kijamii, kwa sababu haya maadili, dasturi, tamaduni tumezivunja, tunaziona ni ushenzi. Sasa tunapaswa kurudi nyuma, tuangalie wapi ilianza kutunyeshea. Kiuchumi ni kwa sababu tumeacha kulima, tumeacha kila kitu, tumefuata ile ile mfumo wa kikoloni wa kuwa nataka kodi ya kibanda ulichokuwa unaishi. Huu mti uliopanda pia nataka kodi, pole tax, hat tax, sijui nini tax. Imekufanya uwezi kungoja mavuno kila miezi 6, utakufa wewe na jamii. Kwa hivyo unabidi unakuja mjini, unatafuta kibarua hata kama ni shilingi 100, ndio unaona randa randa, omba omba humu. Na unapata watu wanakuja, ndio kama vile tulizungumza ile kisa cha kwa mtoto wa kike akishika mimba aruhusiwe aende akazae arudi asome. Aiangaliwe ataathiri wenziwe. Randa randa, naambiwa ukimpa sasa 1000 utatoa 200,000. Sasa Magufuli kazidi ni. No, ushaona athari yake hao. Kwa nini hatuendi kwenye mzizi wa athari hii? Kwa nini huyu anarandaranda town? Wapi taasisi ya kushughulikia mambo haya? Idara wapi? Sasa si mambo ya kupambana, tukaeni tujadili. Nikikuuliza taasisi, utaambia taasisi yani tunalipa kodi bwana, idara ya serikali ndio ingeshughulika. Sasa kuna ubaya kama serikali imekupuuza? Iwapo imekupuuza, kuna ubaya we kama ungekuwa na taasisi ukawa unafanya ngana serikali ijifunze kwako. Sasa kwa nini kama Sheikh Stambuli ni mpumbavu au mjinga, kwa nini na wewe unakubali kuwa mjinga ili muwe wawili? Kwa hivyo social and economic problem. Sasa tunaziondoa vipi? Ni kurudisha maadili. Tupendaneni kama ndugu, kwa sababu kama huyu si ndugu yako katika imani, ni ndugu yako katika ubinadamu. Unampuuza vipi? Mungu atakasirika kama unamsaidia kwa sababu hamko dini moja. Sasa unanitolea aya wewe kwa Mungu amesema bwana tuachane nao tuwapige vita. Mimi sijakataa, lakini wewe ulikuweko ulipokuwa watu wanajengwa zile imani mpaka wakapewa amri hizi. Mbona unaitoa kwenye mafumu yake? Wewe umeona hizi tu. Sasa ziko aya za mwanzo. Mimi napenda tena sana kutoa mifano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala hudha ala ta'amil miskin. Hizi ni mwanzo Maka, ushazitekeleza hizi ndio upate ruhusa ya kufanya hizi nyingine za vita na nini. Wewe unapuuza hizi, alafu nani kakupa haki basi utumie hizi? Wale waliopewa haki kuzitumia hizi, tusikizane vizuri. Kalikuwa keshatimiza hizi, ndio sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwa vile hao wanaofuatilia. Sasa wakija mnaruhusiwa, lakini kwanza muende step hizi, hatua hizi kwanza. Kwa hiyo hata vita havikuruhusiwa tu, alafu vina kanuni zake. Ndio hiyo miti ukati, wanyama huyu ovyo. Hao wengine si kwa sababu ati hawakubali na wewe. Kazi yako ni kuwashawishi kuona kama Uislamu ni bora. Ndio kaambiwa hata ukiwachukua mateka hao muwahifadhi vizuri kuliko walivyokuwa wanahifadhiwa walipokuwa kule walikokuwa. Hizi ndio kanuni za vita kwenye Uislamu. Lakini kabla ya vita, hata ukisoma kina mitume walikuwa wanatekeleza Uislamu kwa maneno na matendo. Sasa wale ambao walikuwa ni washirikina na ambao hawakutaka, walipokuwa wanawazuia kutekeleza Uislamu. Kwa sababu hapa kuna kitu Sheikh Ahmed nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi, alafu yukadhibu biddin. Je, unamjua anayekadhibisha? Unajua neno zito kuliko kupinga. Kukadhibisha unafuatilia ili isisimame, isieleweke. Kupinga naweza pinga tu, ukikata kwa hivi nikakwacha, huyo naye wewe wachana naye wewe. Lakini kukadhibisha kwa nitakutafuta kwa unaenda wapi? Ukienda mahali fulani, wewe wachaneni na huyu, huyu mjinga sana, ni kile unapita ina. Sasa anasema unamjua anayekadhibisha dini. Kwa hivyo si yule mpingaji dini, anayekadhibisha ni yule ambaye hajishughulishi na maslahi ya yatima na maskini. Angalia sasa uzito wa dini. Sasa we kabla hujafika kupigana na asiye Muislamu, haya umetekeleza. Kisha kwa sababu tuangalie kwa mtizamo wa Imam Sayyidina al-Hussein, muangalie wakati wake. Je, ni wasiokuwa Waislamu ndio walikuwa wakidhalilisha watu au ni Waislamu walikuwa wakidhalilisha watu? Ni watu ambao wanadai wanapiga shahada, wanajidai watu wa kuswali, watu wa kutoa zaka, wa kwenda kuhiji kila wakati, mpaka wakampangia kumuua huko huko Maka. Kwa hivyo sasa ni tofauti na huyu wewe unayepigana naye. Wewe unapigana na mtu unaona kufaru huyu. Lakini ndani ya Uislamu hivi sasa tunaongea haya mambo hayafanyiki kana yafanyika kwa nafanyika kwa namna finyu sana. Hakuna taasisi ambayo kila maskini anajua badala ya kukaa kuzurura mjini na kuombaomba watu au kujivalisha kanzu na kofia na kusimama nje ya misikiti ingawa siswali au buibui na mimi siswali, afadhali niende kwenye taasisi fulani nikijiandikisha, kila wiki nitaitwa nipewe masurufu yangu au nafaka zangu, niondolewe kwenye aibu. Kwa sababu Mungu akimwambia mtume kwa unamjua anayekadhibisha dini ni yule asiyejishughulisha na maslahi ya yatima na maskini, alikuwa anajua athari yake ni mbaya zaidi kuliko faida. Yataleta hii uzinzi, yataleta mambo ya ukahaba, yataleta mambo ya uwizi, kwa sababu hamuwashughulikia hawa. Sasa tuangalie namna ambayo yaweza shughulikiwa, alafu tujiulize, je, inashughulikiwa? Je, Waislamu mnao taasisi ya kukusanya zaka ili ipangiwe mikakati na mipango isaidie Waislamu na wasio Waislamu? Mnayo?
Nani kawakataza kwa msiwe na taasisi ghorofa kama 3, 4, 5, mnapanga mipango ya maskini na yatima, walemavu mnawashughulikia, wana basi zao. Sasa mimi nataka mkinisikia, si hapa tu, kokote pale ambapo IBN TV Africa inasikizwa, nataka muangalie hivi tafiti kuhusu Waislamu walioko pale ambao Mungu kawapa uwezo wa fedha. Si kwamba hawatoi, wanatoa na Mungu awazidishie. Lakini je, iko mikakati ya kufungua taasisi ya kukusanya zile fedha? Iwe kuna mipango maalum yamepewa kipaumbele. Watu hawatoi tu hivi hivi, ndio unaona watu walikuwa taasisi yao ni mtume, mtume ndio atapanga zitolewe vipi, apewe nani. Sasa mtume hayuko, taasisi iko wapi ya kupanga?
Asante sana.
Walemavu wetu wako wapi? Wanaangaliwa na nani? Kwani nani kakataza Waislamu wasiangalie walemavu wasio Waislamu? Bali ni bora zaidi kama Waislamu wataangaliana wenyewe, alafu waangalie na wasio wao. Na si kigezo cha kuwa nikikuangalia uwe Muislamu. Usisilimu sababu mimi nakupa. Silimu kwa sababu umemtambua Mwenyezi Mungu uwezo wake. Hii mambo ya mtu tu kidogo ile basi mimi nimekuja nataka kusilimu, wewe hujaweza Uislamu. Sio mambo basi pigishe shahada wewe, pigishe takbir, Allahu Akbar, takbir. Wacha mchezo jamani. Mshibishe huyu. Iwe wewe ukiondoka ndio yeye ataona leo, kwa vile ashaondoka mimi sina cha kumlipa yule, wacha niwe Muislamu. Mungu kweli mkubwa. Asiingie kwa sababu siku moja alikuona wewe umemshinda Sheikh Hemedi Lubumba katika majadiliano, sasa yeye ndio anaingia Uislamu. Huyu kutoka ni rahisi sana. Atakuwa kama wale wa Fathi Maka. Umenifahamu?
Ndio.
Sasa nani kakataza Waislamu kuwa na taasisi ya kuweza kupanga mipango ya biashara? Inaangalia katika watoto na result zao, matokeo yao kwenye mitihani. Najua huyu tumsimamieni sisi bana, wewe somea uchumi, utaalamu wa kiuchumi, namna gani tutawekeza, wapi tutapata nini. Jana nimezungumza na swahibu yangu mmoja mkubwa wa hapa ambaye anamwambia kama anaweza kusanya wenzake 10, 9 wengine na yeye 10, wawe wanajenga tu nyumba ghorofa 4, inakuwa ni mall to shopping. Nimekwambia bidhaa ziwe hali ya Kiislamu, bei ya Kiislamu, iwe na huduma ya Kiislamu. Lakini paandiko Waislamu hata kama ni 70% ama 80% na 20% wawe si Waislamu ama 30%. Na nimekwambia ukiandikwa si lazima uwe Muislamu, lakini mimi nataka uwe na athari ya kwamba asiye Muislamu mwenzako akinitaja, uwe unaweza kumwambia Sheikh, mimi niko nao, hiyo unasema ni uongo.
Asante sana mzee, naona muda umetuishia. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ilikuwa ni sehemu ya 8 ya kipindi chetu harakati za Imam Hussein alayhi salatu wasallam katika kutetea haki za binadamu, na hii ni sehemu ya 8 ambapo mzee amemalizia, na bila shaka mimi naamini kabisa kwamba umefaidika sana na maelezo yetu, tukitizama namna gani ubinadamu unavyopasa kuwa na wanadamu wanatakiwa kuishi katika mazingira yapi, na bila shaka maelezo anayotoa shekhe ndio utu wenyewe, ndio heshima yenyewe, na ndio namna ambavyo binadamu wanatakiwa kuweza kuishi kama alivyoweza kuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema kwamba maadui na maadui hawa ni maadui wa Uislamu, ni maadui wa Ukristo, ni maadui wa Uyahudi. Hawa wanapanga mikakati kuweza kuwaondoa wanadamu kutoka katika wanadamu utu wao na kuwapeleka katika hali ambayo kwa kweli sio ile wanayopasa wao kuweza kuishi. Hatuna la ziada, nimshukuru mzee wangu Mzee Stambuli kwa kushiriki nasi hapa, na niwashukuru wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwepo mpiga picha wangu Bwana Ipiana, lakini vile vile nimshukuru dada yangu dada Sajida Rashid mwandaji wa vipindi hivi, na nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na kutusapoti. Mimi jina langu ni Hemed Lubumba, na kusihi kuendelea kutazama IBN TV Africa, kioo chako bora kabisa cha maadili.